Mama huyu.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Za hapa.
Mzuri tu, habari za kwenu?
Watu salama, sijui hapa.
Hapa hatujambo sisi.
Vipi mama yupo?
Mama yako ametoka ameenda Uzaramoni huko. Unajua leo kuna ngoma. Si unajua tena mama yako kwa ngoma?
Naelewa.
Kuna lolote jipya kwenu huko?
Jipya lipo na ndo lilonileta hapa. Ila sidhani kama ni busara kukueleza baba yangu. Nahisi kama nakuvunjia heshima.
Mwanangu, mimi ni baba yako. Matatizo yako yote lazima unieleze. Kwa sababu mimi na mama yako tuna uwezo wa kuyatatua matatizo yako. Tutashirikiana tusaidiane.
Baba, mume wangu mimi sijui ana matatizo gani. Yaani haniridhishi kama mwanamke. Anakwea mnazi mara moja tu na wala hataki hata kusikia kurudia tena. Mimi inaniweka kwenye wakati mgumu baba.
Pole sana mwanangu. Mmejaribu kwenda hospitali au kutumia miti shamba? Kwa sababu linaweza likawa ni tatizo la kiutaalamu hilo.
Kiukweli hatujajaribu. Labda nikashauriane naye then tufanye hivyo.
Okay, jaribu kufanya hivyo alafu unipe mrejesho, aidha mimi au mama yako.
Sawa babangu, asante kwa ushauri. Ila bi mkubwa akirudi umwambie aache kuzurazura na ngoma, atakuja ibiwe mume bure.
Unajua mama yako mganga aliompata ni kiboko. Maanake mimi sitoki hapa. Siendi kokote. Nimekuwa kama bwege mnazi vile.
Baba naye hujaacha mambo yako. Basi sawa.
Amen.
Wewe nenda kwenye mihangaiko yako baadaye.
Amina.
Mimi narudi kwangu.
Amina.
Nitumie na mimi.
Yeah.
Hiyo leo ndo nitalala naye.
Yaani huwezi amini. Hii video jana imenifanya nimeenda tatu takatifu.
Lakini iko vizuri.
Unaiona? Umeona? Angalia.
Ila mimi hiyo itanisogeza.
Hivi kuna faida gani mnapata kwa kujichua kupitia hizo video chafu? Hamuoni kama mnahatarisha afya zenu?
Afya? Wewe umeshakuona wapi mtu ameenda hospitali eti kisa amejichua?
Divai, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani hakuna starehe tamu katika dunia kama hii. Sawa? Wewe bado ni mshamba, hatuwezi kuelewa chochote.
Sasa acha nikuambie kitu Dungu. Yaani washamba ni nyie. Yaani nyie ni washamba na hakuna mnachoelewa juu ya hilo. Kama wewe Kinongo, wewe una mke wewe? Unataka nani amridhishe mke wako? Eh? Achana huu Dungu, hakuna muuaji hapa, hata dalili ya kuoa huyo hana.
Mimi nishawahi kukuambia au mke wangu ashawahi kukufuata kama mimi simridhishi. Hii michezo mimi nimeanza siku nyingi kabla hata dalili ya kuoa sina. Pia hii michezo mistari yake naijua, sio wewe bwana.
Nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Hata hivyo, vumbi la Kongo lipo. Sawa? Vidonge vipo. Mwanamke asirizike yeye nani?
Kwa sasa hivi hamwezi kuona madhara yake. Ila baadaye mtaona madhara yake na mtakumbuka hichi ambacho nawaambia leo.
Bwana wewe kwenda bwana, unatuyayusha tu, unatuharibia pozi letu. Endelea.
Umeona hii cheki alivyobinuka. Umeona? Cheki, umeona?
Sasa hizi Dasha.
Nzuri za leo.
Ah, salama tu. Samani, hivi mke wangu sijui umemwona ameondoka muda gani?
Kiukweli nimeamka nimekuta kufuli kama unavyoliona wewe. Sijui sasa kaingilia wapi. Mpigie simu,
Toka nitokako nilikuwa nampigia simu lakini hapokei. Sijui atakuwa ameenda wapi.
msubirie, huenda atarudi muda si mrefu.
Sawa.
Habari za sasa mke wangu?
Nzuri tu, sijui za uko tokako.
Ah, huko ni njema tu. Naomba niandalie maji ya kuoga basi mke wangu.
Sawa, ila leo mama mwenye nyumba alikuja tena.
Niandalie kwanza maji ya kuoga, mengine tutaongea baadaye.
Brighton,
Safi tu, vipi hali? Hivi Rozi, muda wote ulikuwa wapi mpaka nakupigia simu haupatikani?
nilikuwa huko naangalia dunia jinsi Mungu alivyoiumba.
Dunia jinsi Mungu alivyoiumba.
Ndiyo.
Halafu mbona unanukia pombe? Usiniambie siku hizi umeanza kujifundisha kunywa pombe.
Naanza. Mbona nimeshakuwa mzoefu. Tena nimekuletea na wewe mume wangu unywe.
Hebu nitolee upumbavu wako hapa.
Brighton, yaani vitu vya thamani unaviita upumbavu?
Nini? Ndio.
Unafikia hatua kudharauliana, si ndio?
Hebu nipe funguo mimi hiyo. Yaani wewe muda wote mimi nakaa na kusubiria hapa, kumbe unaenda kufanya mambo yako kipumbavu hapa.